Tanzania mahitaji yetu ya sukari ni kama tani 580,000 hivi za sukari, na hadi hivi sasa tunapokwenda, mkoa wa Morogoro peke yake unazalisha kwa mwaka kesho tunatarajia tuzalishe karibu tani 400,000 katika hizo tani 600,000. Kwa hiyo ukienda kwa utaratibu huo, ina maana zaidi ya 70% ya sukari yote ya Tanzania inazalishwa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo hiyo inaifanya kwamba sukari inakuwa ni katika moja ya mazao makuu sana mkoa wa Morogoro, na kwa bahati nzuri sukari nayo hiyo hiyo ni bidhaa ya kimkakati kwenye jamii, social strategic product. Maana yangu nini? Ni kwamba tukiikosa sukari huko mitaani, majumbani mwetu, wote tunaijua tafarani inayotokana nayo. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan alishaweka katika mikakati yake kwamba serikali hii Tanzania ijitegemee katika mahitaji yetu ya sukari.
Tuwe pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa alilolifanya. Nafikiri waandishi wote na Watanzania wameshuhudia kuitisha mkutano wa Africa Forum Summit ya viongozi wa Afrika ambao umefanyikia Tanzania, ambayo imefanya Tanzania kuweza kujulikana kwenye masuala ya chakula. Tumeona kuna ule mkutano kuonyesha kuwa Tanzania inaweza ikailisha Afrika na beyond Africa. Hili ni jambo la kujivunia. Leo tumeshuhudia mkuu wa mkoa amekuja kututembelea hapa na amekuja kushuhudia kazi kubwa inayofanyika hapa, lakini mengi yamezungumzwa katika ule mkutano, na hivyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kutokana na sera zinazotabirika na sera zilizokuwa zinatoa ushawishi kwa wawekezaji kuja kuwekeza, na ndio maana mmeweza kushuhudia uwekezaji mkubwa unaoendelea. Naamini Tanzania inaweza ikailisha Afrika na ikailisha dunia kwa ujumla. Tufanye kazi kwa pamoja, tulete maendeleo, vijana waweze kupata ajira.
Kwa mujibu wa chati yetu kama inavyotuonyesha, uzalishaji unakuwa unaongezeka mwaka hadi mwaka, na hii inatokana na uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na management ya Mtibwa, ila pia sambamba na sapoti kubwa inayotoka serikalini kwa kuhakikisha inasimamia sera vizuri, sera za kufanya viwanda vya ndani viweze kujitegemea, viwe na uwezo mkubwa, lakini pia support kubwa ambayo inatoka serikalini kuhakikisha tunapata ruzuku kwenye mbolea na input zingine za shamba. Mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa hivi tunafahamu tuna changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo sisi kama timu ya Mtibwa Daka 1 tumejidhatiti kuona namna gani tunaweza tukapambana na hiyo changamoto ya hali ya hewa. Maana yake tunapozungumzia uzalishaji wa sukari unaanza shambani, na kitu kikubwa ambacho tunahitaji shambani ni maji. Kwa hiyo sisi kama Mtibwa Sugar tumejidhatiti kuhakikisha tunakabiliana na hiyo hali kwa kuandaa mabwawa makubwa. Tuna mabwawa makubwa matatu hapa shamba la Daka 1 pekee na mabwawa mengine madogo madogo pia. Haya yote kwa ujumla wake ni kwa lengo la kuvuna maji kipindi cha masika, ambapo mto wetu huu wa Wami ambao sisi tunautegemea unakuwa na maji ya kutosha kwa kipindi hicho. Na kipindi kama hiki ambacho huo mto ambao tunautegemea unakuwa na maji machache, basi tunatumia yale maji ambayo tumeyavuna kwa ajili ya kuendelea na uzalishaji.